Mkoa ameweka milioni 50. Kwanza wana Tabora wanahitajika wahoji, huyu mkuu wa mkoa milioni 50 anazitoa wapi?
Weka milioni 50.
Shida kubwa watu wanahitaji maendeleo Tabora. Yeye anaweka milioni 50 anatoa wapi? Tunamwambia mkuu wa mkoa tunakuja Simba Sports. Mindset zetu na akili zetu lazima zielekee wapi? Tabora. Moja, tunawaheshimu Tabora, ni timu pekee ambayo ilionyesha ina upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Ndio timu ambayo historia yao mechi tano za mwisho zote wamepata nini? Matokeo. Ndio historia ambayo ukiachia Simba, timu zote kubwa za Tanzania zimechezea na Tabora. Kwa hiyo Tabora ni timu nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini kama nilivyosema awali, sisi ni Simba. Kusudio letu mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua nini? Ubingwa. Tunawaambia Tabora. Nimemsikia dada yangu jana anaongea Christina Mwagara, na mheshimu sana, lakini mwambieni waandishi wa habari, kidomo kitafanyaje? Kitamponza. Hii ni Simba. Na mara nyingi Christina anapenda kuweka ahadi. Asiweke ahadi, ataolewa kweli mwaka huu.
Zimemfikia hizi
Asiweke. Maanake mara nyingi anasema Tabora ikifungwa mimi nitaolewa mwaka, aweke ahadi hiyo. Lakini niwaambie wana Simba, hapa nizungumze na mashabiki wa Simba. Kikubwa tunachokiamini mashabiki wa Simba ni wachezaji 12 kwenye nini? Kwenye timu yetu. Moja ya matokeo mazuri tunayapata kwa sababu tunatoa support kwenye timu yetu. Kikubwa tuendeni Tabora tukasupport timu. Na niwaambie Tabora, na niwaambie wana Simba, mmemsikia mkuu, tunahitaji pointi 3 na salamu zimfikie Tabora.
taarifa hiyo wafikie.
Tunapeleka ubaya.
Pengine kimoja kimoja cha ugenini pengine kinaweza kuwahusu pia, ama tunatarajia
Sisi cha kwanza tunahitaji pointi 3. Na light ingekuwa taratibu zinasema ukipata goli nusu unapata pointi 3, sisi tunahitaji goli nusu tupate pointi ngapi? 3. Kwa hiyo tumepata goli moja, tumepata goli mbili, lakini sisi tunahitaji nini? Pointi 3. Na inshallah wana Simba msio na wasiwasi, tutakwenda kuzichukua Tabora.
nini sasa unaambia mashabiki wa Simba sasa, mmekuwa mkishinda back to back
Moja nawaambia kwanza, nawapongeza kwa kutekeleza majukumu yao vizuri juu ya timu yao. Naona namna ambavyo watu walivyokuja, tumetoa support juu ya timu yetu leo. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kutoa support ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza, tarehe ngapi mheshimiwa tunaondoka?
Tarehe 31 Mungu.
Tarehe 31 Mwenyezi Mungu akipenda tunakwenda Tabora. Tunawaambia wana Tabora vikao vyao walivyokaa sisi tunavijua. Wanashirikiana na nyuma mwiko sisi tunajua. Ile pesa iliyotembea sisi tunaijua. Ilikwenda Singida pesa ile ikaama. Ikaenda Kigoma pesa ile ikaama. Ikaenda Dodoma ile pesa unajua ikaama. Leo pesa imehamia wapi? Tabora. Na Tabora ile pesa itoka na matairi itaama itaelekea wapi? Kwa Singida wale Fountain Gate, Manyara kule. Sisi kazi yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda kuchukua alama kila point. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, tuambie
Kisugu, hujaeleweka vizuri hapo. Hiyo hela imetoka wapi?
hela sinatoa mkuu wa mkoa, mnasema ndio toa ahadi mkuu wa wilaya,
Mkuu wa mkoa.
si umeelewa vizuri? Sisi kwanza tunawapongeza kwa namna ambavyo ahadi hizo walizoweka kwenye timu pinzani, kwa sababu sisi Simba asili yetu tunahitaji ushindani wa kweli. Waandishi wa habari, juzi kuna kocha mlimuoja hapa na mawili mawili, jana kabadilika akasema kusema yale maneno kwa ligi ya Tanzania sio dhaifu, anasema hamkumuelewa. Ni kweli mwandishi hamkuelewa yule anachosema. Baadhi ya timu zilizokutana na Yanga dhaifu zikifungwa zinapiga makofi.
Kisugu, turudi hapo kwenye swala la pesa. Ni kama unazungumzia kama nyuma mwiko. Nyuma mwiko unajua ni Yanga. Au nyuma mwiko wanahusika vipi na huo mchezo?
Unasema wewe, lakini mimi nimesema nyuma mwiko. Kama kuna tafsiri yote ya Kiingereza, ya Kimakonde, ya Kizaramo, mnaposema nyuma mwiko mkatafsiri kwamba labda kuna jina ulilolitaja ni wewe, lakini sisi tunasema tunapenda upinzani wa kweli.
Ni kauli mbiu ya timu pinzani na Simba.
Sisi tunahitaji ushindi wa jasho na damu.
na damu.
Na waandishi nyinyi mmekuwa mashuhuda, nendeni mkaangalie mechi tano za nyuma mwiko, na nendeni mkaangalie mechi tano za Simba Sports. Nyuma mwiko ndani ya miezi mitatu upinzani umeupata juzi. UMS Alger kwamba walitangaza tunakuja kuzuia, hakuja kuzuia.
Sawa, bado hujajibu swali la msingi. Unaonekana kama unazungumzia kama Yanga anapeleka pesa maeneo mengine hayo.
Mimi sijataja Yanga, nimesema nyuma mwiko.
Manake nyuma mwiko tunajua ni neno ambalo linatumika na Yanga.
Wewe unajua mimi sijui hiyo.
Nyuma mwiko na nyuma mwiko nimesema mimi.
Ndio.
Yanga kasema nani?
Tuambie sasa
Sasa wewe mwandishi, tuambie tafsiri ya nyuma mwiko kupata neno Yanga.
Haijui. Kauli mbiu ya Yanga.
Inasema?
Mbele daima, nyuma mwiko.
Aha, basi inawezekana kwa ndo wao.
Sasa kama ndo wao, unahisi pengine kuna pesa ambayo sio halali kwenye mpira wa miguu?
Sisi utajike hata kuuliza Simba unaiona. Simba ndio timu pekee iliyobaki Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano ambayo yanaandaliwa na Shirikisho la Soka barani Afrika. Unapozungumzia Simba unazungumzia Giant, unajua? Kwa hiyo mimi naamini kwamba mabadiliko makubwa katika Simba kila mmoja anajua. Kikubwa zaidi kama sisi mashabiki tuendelea kusupport. Tunaamini mipango mwaka huu ya klabu yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha ufalme wetu wa miaka mitatu iliyopotea, kuhakikisha kila kombe lilikuwa mbele yetu tunafanyaje? Tunachukua. Plani ya kwanza NBC, plani ya pili Federation Cup, lakini plani ya tatu shirikisho barani Afrika. Na inshallah kwanza Mwenyezi Mungu namna mwaka huu, kwa namna ambavyo timu ilivyojipanga, kwa namna ambavyo mashabiki tulivyoamua, kwa namna ambavyo umoja ulikuwepo katika management ya Simba, tutakwenda kutoa makombe yote ambayo yako mbele yetu.
Kisugu, mnaelekea Tabora. Pengine na unadhani mchezo utakuwa namna gani? Moja kati ya timu
Nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa basi pamoja na ndugu yangu Lete Mzungu. Ni mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo wana Simba baada ya mechi hii kuisha kuondoa tafakuri yetu juu ya hii mechi. Kwa nini? Ubingwa. Tunawaambia Tabora. Nimemsikia dada yangu jana anaongea Christina Mwagara. Na mheshimu sana, lakini mwambieni waandishi wa habari kidomo kitafanyaje? Kitamponza. Hii ni Simba. Na mara nyingi Christina anapenda kuweka ahadi. Asiweke ahadi ataolewa kweli mwaka huu. Asiweke. Maanake mara nyingi anasema Tabora ikifungwa mimi nitaolewa mwaka. Aweke ahadi hiyo. Lakini niwaambie wana Simba, hapa nizungumze na mashabiki wa Simba. Kikubwa tunachokiamini mashabiki wa Simba ni wachezaji 12 kwenye nini? Kwenye timu yetu. Moja ya matokeo mazuri tunayapata kwa sababu tunatoa support kwenye timu yetu. Kikubwa tuendeni Tabora tukasupport timu. Na niwaambie Tabora, na niwaambie wana Simba, mmemsikia mkuu wa mkoa ameweka milioni 50.
Taarifa hiyo
Kwanza wana Tabora wanahitajika wahoji, huyu mkuu wa mkoa milioni 50 anazitoa wapi?
weka milioni 50.
Shida kubwa watu wanahitaji maendeleo Tabora. Yeye anaweka milioni 50 anatoa wapi? Tunamwambia mkuu wa mkoa, tunakuja Simba Sports. Tunahitaji pointi 3 na salamu zimfikie Tabora. Tunapeleka ubaya.
Pengine kimoja kimoja cha ugenini pengine kinaweza kuwahusu pia, ama tunatarajia
Sisi cha kwanza tunahitaji pointi 3. Na light ingekuwa taratibu zinasema ukipata goli nusu unapata pointi 3, sisi tunahitaji goli nusu tupate pointi.